Ulienda kumuona mgonjwa kumfariji ili apone au umekwenda kumsababishia aendelee kupata shida?
Ama ili aendelee kukaa wodini. Sijui unakuwa unafurahia hicho kitu, sijui. Lakini pia yaweza kuwa wanafanya hivi hawajui kama wanakosea.
Ya kwamba unawakera
Mgonjwa anashindwa kusema, sasa sisi tumeamua tuje tumsemee hapa.
kabisa. Kuna mwingine hana sauti.
Unajua hawezi kusema kwamba mnanipigia kelele, atakaa tu kimya, ila anakuwa anatamani moyoni kwamba muda ufike waondoke.
Aseme waondoke tu. Na ndio maana mwisho wa siku pengine utaangalia utakuta kuna baadhi ya maeneo pia pengine ni wodi ya kina mama ama wanaume au watoto ama wajawazito, unajikuta wale wagonjwa ambao wamejisahau kwenda kuwajulia hali wagonjwa, wakiona kidogo, unajua ni wachache wagonjwa, anaweza kukwambia tunakushukuru sana kwa kuja kutuona, naomba uondo, ni ngumu. Sasa unajikuta yule mhudumu pengine ni nesi ama ni daktari, ata mpaka anawafuata maudini anasema jamani, muda wa kuona wagonjwa umefanyeje? Umeisha, naomba muondoke.
Umeisha.
Pengine muda ulikuwa bado upo, lakini kutokana na kelele zenu, fujo zenu zilizoko maeneo yale, kidogo wagonjwa hawajisikii vizuri. Na muda mwingine kuna mgonjwa anaweza kujitahidi akanyanyua kichwa akasema jamani, kelele. Anasema huyo naye anafikiri ndo anaumwa kuliko wengine.
Hivi kwenye wodi hamnaga na nini?
Nini za maoni?
Sanduku zile za kuweka.
Sijawahi mimi kuziona, labda kama zitakuwepo.
Pengine naweza kuwa sijui ni nzuri ziwepo.
Hivi kweli mpaka tufikie hatua ya kuweka masanduku ya maoni jamani?
Sasa mimi sitaki kukufukuza, nitakwambia kwamba ondoka leo, siku nyingine najua ni kumwa hautokuja.
Jamani. Hapana, jamani tuna
Hauwezi kuja. Ni wachache sana, kumbuka kwamba unaweza kumwambia bwana unanipigia kelele kaondoka, na siku nyingine ukiumwa akaja. Lakini kukiwa na sanduku la maoni sitakelekwa, naogopa kumwambia.
Okay.
Nitaandika kwamba Rehema unanipigia kelele, naomba Rehema aondoka na nipigia kelele.
Sasa sikiliza, ukisema ufanye hivyo, mimi naona mchakato utakuwa ni mrefu sana. Yaani mpaka waje.
Inategemeana sasa wahudumu wenyewe wanapita pale saa ngapi.
Sasa ni kwamba je, huo utaratibu inawezekana? Kama ingewezekana tungetoa mawazo yetu kwamba kama ingewezekana tungeomba pengine akawepo mtu wa kuwa anafuatilia maoni, yani wagonjwa wenyewe wanasemaje.
Au tunatuma ujumbe mfupi.
Ujumbe mfupi anakuwepo kuna shida.
Wodi namba 1 wako wanapiga kelele, ama wachague monta wanaandika piga kelele wodi.
Sasa mpaka tufikie hiyo hatua, maana yake sasa tumezidi. Yaani ule ustaarabu umetushinda. Kwa inabidi, unajua sasa hivi ni mida ya inaelekea saa 6, sawa? Na tunajua mida kuanzia saa 6:30 na kuendelea huko kwenye saa mpaka saa 8, hiyo ni mida kuna wagonjwa hospitalini. Sasa tunatizama tunaona, je, wewe unayetoka nyumbani kwenda kumuona mgonjwa, kuna mwingine anafika odini hakujua pengine labda na rafiki yake amelazwa, ndo anaanza story hapo. Unajua kuna watu story kumbe nawe jamani, ilikuwaje?
Kumbe na wewe upo huku.
Anaweza kukusimulia. Jamani, tuwe ni wastaarabu. Ustaarabu maeneo ya wagonjwa ni muhimu sana, kwa sababu inawasaidia na wao kupata hata ile ahueni. Yaani ukienda kumwona mgonjwa, kuwa mstaarabu kwanza. Yaani wewe baada ya kupeleka maombi na sala pale, unapeleka fujo na kelele, huyu mgonjwa atapona?
Ya bora hata hizo fujo ziwe ni za maombi, kwamba uende kushusha neno la Mungu pale watu wapone.
Yaani muombe. Watu wapone.
Lakini sasa unakuta vitu ambavyo mnaongelea ni tofauti na kile ambacho kimekupeleka huko.
Tofauti kabisa. Hasa unajiuliza, yani umenyanyua mguu wako kutoka nyumbani kwako huko kijijini, tena ukuta mwingine ametembea umbali mrefu kweli, yani kuna watu wanatembea mpaka masaa mawili.
Kutoka Murusagamba kuja huku mjini.
Unatembea na mguu kwa sababu uwezekano wa kupanda chombo cha usafiri hauna. Hasa mwisho wa siku unajikuta kwamba yani pamoja na kuchoka kote ungekaa kimya, mdomo ukaufunga, ndio umeunyanyua, unaufungua kuanza kuongea. Kwa hiyo inakuwa haileti picha nzuri.
Ni kweli mdomo ni mali yake, hatumpangii cha kuongea, lakini ajitahidi.
Kabisa, ustaarabu ni wa muhimu.
Wagonjwa wataki kelele.
Tunakushukuru msikilizaji pia kwa ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya 0692573615. Tulichakata ili kwa pamoja. Yawezekana ulikuwa ni mgonjwa, umeona, alafu mwisho wa siku wa nanzengo jamaa na marafiki wakaja kukuona, badala yawe kupona ugonjwa unaanza upya, yani unazidiwa.
Ama pia tuambie, ama alichukua hatua akawaambia bwana mnanipigia kelele.
Ulifanyeje?
Asanteni sana kwa kuja kuniona, tutaonana nikiruhusiwa.
Maana naendelea kuzidiwa, yani baada ya kupata ahueni ninaendelea kuzidiwa. Kwa ni kitu ambacho pia tunakikemea, tunakipiga marufuku maodini jamani. Nenda na ustaarabu, taratibu, ongea taratibu. Yaani usianze kusababisha watu kutumia nguvu kuwaondoa. Ushaona? Nesi akiona ameshindwa ama daktari anamwita mlinzi getini, si ana rungu? Mtakimbizwa na rungu. Kwao unakuwa kidogo sio ustaarabu kwa kweli.